Harmonize ameweka wazi kwamba amerudiana na mpenzi wake ambaye ni Poshy Queen baada ya siku mbili hizi sitofahamu kwamba wameachana. Natamani kufahamu kitu ambacho kinaendelea sasa hivi nyumbani kwa Harmonize kati ya Poshy na Harmonize.
Kwa nini mara ya mwisho mimi nilikwambia ulivyokuja hapa?
Wamerudiana.
Nimekuambia hivi, toka interview ya kwanza nilikwambia hivi, Harmonize na Poshy Queen hawajaachana. Na nilikwambia hapa kwenye interview, sawa bana, kabla ile clip ambayo imepanda kwenye Instagram. Ukisikiliza interview nilikwambia tunavyozungumza hapa Shemela yuko nyumbani na Zuu, sijakwambia ile siku. Sawa? Ila nikaongea kama watakuwa wameachana itakuwa vizuri. Kama hawajaachana itakuwa vyema. Inshallah dua zangu Mwenyezi Mungu amesikiliza. Mama mtu yuko mjengoni. Wewe vipi baba?
Mama mtu.
Yule ndo mama mjengo nilishawaambia Harmonize pale aondoki. Pale Harmonize aondoke. Na Harmonize akiondoka pale hana dem tena na hataki dem tena. Wewe sikiza mimi. Bosi au tajiri akiachana yule mwanamke, toka hiyo siku Harmonize hatakuwa na mwanamke. Kama mtamwona nao basi ni hao tu kupita nao nini, maisha yanaendelea. Lakini sio man to man.
Harmonize amefika pale.
Kabisa. Namba hii ile twende wapi? Namba hii ile tunaenda wapi?
Namba E.
Mtoto ana miaka 27 sijui 26 yule. Wewe babu vipi? Sio namba A ile. Namba E. Alafu mtoto mzuri kama tunamwachaje? Ndio maana tajiri anakuambia tafadhali tafadhali, usingizi wangu umeniambia fanyeni 1 2 3 4. Poshy Queen aka Shemela, nisamee sana. Sawa bana. Wewe domo sometimes unatakiwa ukome. Shemela nisamee sana. Sawa bana. Midomo yetu iliteleza kidogo. Tunaomba Shemela utusamee. Ila mwisho wa siku Shemela umerudi na buku milionea. Tulishangaa nani atatuongoza kwenye hili jahazi la buku milionea wakati wewe ndo mama mtu ndo mama mjengo. Tunaomba tusamee sana. Kwa niaba yangu mimi Pimbi Kubanga Ustazi, Shemela tusamee. Tajiri tusamee sana. Tuendelee kufanya kazi, tuendelee kupambana na buku milionea na kwenda gengi yetu. Tusamee sana kwa maneno yetu, tumeteleza au sababu tulikuwa tujui kinachoendelea. Wenge sisi tukilala tukiamka kabla hatujachunguza tunapost tu. Tukilala tukiamka kabla hatujachunguza tunaongea tu kwenye media. Kumbe kulikuwa na vitu tulikuwa tuvifanye, mwisho wa siku ende sawa. Lakini mwisho wa siku nilishakwambia Harmonize hawezi kuondoka kwa Poshy Queen. Poshy Queen ndio tulizo la Harmonize, Harmonize ndio tulizo la Poshy Queen. Hiyo imeisha.
Kwa hiyo Harmonize tulizo lake ni Poshy.
Wewe kwa akili yako sisi tumlete Mama Samia pale, Mama Kizimkazi Mlimani City, afu Poshy Queen anaongea naye afu tumwashe kia sala sala. Babu vipi, tungemfungia ndani ya siku 5, tunajua kabisa tunapiga chini mwezi ujao. Hatuwezi kuachana naye na hatuwezi kufanya huo ujinga. Kwa mara ya kwanza tutafanya ujinga kuachana na yule mwanamke.
Lakini tangu Poshy Queen aende pale hatuoni zawadi zawadi zikitolewa kwa Poshy.
Nyinyi mnataka zawadi gani?
Ndinga nini?
Kwani ndinga, kwani gari ya Poshy Queen wewe hujui? Poshy Queen anatembelea gari gani? Sasa anatembelea Range.
Juzi Poshy Queen alionekana kwenye bajaji.
Sasa unataka Poshy Queen aonekane kwenye ndege? Amezaliwa na ndege, inawezekana alivyozaliwa alipanda kwenye bajaji, anaenda hospitali. Wewe unataka itenge bajaji? Mimi mwenyewe nimezaliwa nimepanda kwenye tenga na baskeli. Alafu baskeli leo mimi nyumbani baskeli ninayo. Mtoto wangu anayo na baskeli lazima niwe nazo. Kwa sababu ndicho ambacho nilichoko nacho mimi nyumbani. Mimi nimezaliwa kijijini, mama yangu marehemu mother anajifungua, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Anajifungua na nimepewa kwenye tenga, nga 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 hospitali. Kwa nini mimi leo hii baskeli ni dharau? Kwa nini tenga la nyanya nilidharau? Nimepanda mule mimi. Kabla sasa hivi hapa napanda panda vigari. Babu vipi? Kwa hiyo huwezi kutoka kwenye asili yako ukaacha iko kitu hakipo. Sawa? Kwa hiyo Poshy Queen kupanda kwa bajaji, shout out nimependa. Ndio maisha yetu. Yes, haya maisha mengine si halala tuna duniani.
Wengi wametoa maoni kwamba Harmonize muda mwingi anafeli kwenye mahusiano yake. Anaingia hakai muda mrefu, anaingia hawapi ujauzito watoto wakali kama wale. Hii inakuwaje kwa Harmonize?
Kwa hiyo wanafikiri wao wanavyozaa mtaani huko mwisho wa siku watoto wanakuwa panya rodi ndio watu wengine wanazaa hivyo. Tumeshaambiwa muzae kwa mpango. Au hatujaambiwa hivyo vitu? So unazaa tu we kwa mfano wewe umri kama huu hapo unakuwa na watoto 8. Wewe wakija kukudai haki zao baadaye?
Haki za nini?
Haki nafsi zile. Nakuja kudai mzee, wewe umetuleta duniani tunapata shida hapa. Inakuwaje? Mbona unatuletea miundombinu? Wewe hujui kitu kama hicho? Wewe hujasomea dini wewe. Wewe si umekaa pale kwa mzee nani pale sijui pale kanisani pale. Vitu kama hivyo hujavipata. Konki konki master. Sawa? Tunaambiwa tuzae kwa mpango kwa sababu nafsi baadaye zisije zikaja kutudai. Wewe mtu mmoja una watoto 20. Unawapa nini wewe? Mwisho wa siku unapata shida huko, mwisho wa siku anakuwa wezi huko, mwisho wa siku anakuwa panya road huko. Zaa watoto wako 4, 5, 6, basi inatosha.
Natamani tufahamu kitu kimoja. Kumekuwa na maoni kwamba mwanamuziki Harmonize Bila skendo, matukio ya mapenzi, hatoboi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Hii imekaaje? Harmonize anategemea matukio.
Kwanza lazima niwafungue na niwasanue wasanii na mashabiki na watu wote ambao mpo mnafuatilia mziki. Mziki bila matukio hauendi.
Kwa Harmonize matukio haya ndio yanamweka kwenye muziki.
Mziki bila kiki hauendi. Mziki bila kuongelewa hauendi. Mziki bila media hauendi. Mziki bila radio hauendi. Mziki bila siasa hauendi. Umenielewa? Mziki bila kitaa hauendi. Kwa hiyo haya yote ndio imetungwa neno mziki au Bongo Flava. Umenielewa? Kwa hiyo maana yake neno Bongo Flava ni mziki wetu, sawa bana? Lakini Azam anakuambia filamu zetu kivyetu vyetu. Wewe unafikiri wana akili kuambia hivyo? Kwa hiyo anakuambia ligi yetu kivyetu vyetu. Kwa hiyo anakuambia vile. Ulichanganua kwa nini mara nyingi Azam anakuambia hivyo? Ligi yetu kivyetu vyetu, filamu zetu kivyetu vyetu, media zetu kivyetu vyetu, ngumi zetu kivyetu vyetu. Kwa hiyo anakuambiaga hivyo. Ule ndio utamaduni wetu sisi Mwafrika. Sawa bana? Au Mbongo. Sawa bana? Bila unafiki anaenda. Tuache huko kwanza. Mwafrika bila unafiki umbeombea anaenda. Neno chawa maana yake ni mnafiki huyo.
Chawa.
Zamani chawa ilikuwa alipo hilo neno.
Wewe ni mnafiki.
Yaani maana yake neno chawa ni unafiki, sawa? Kumuongelea mtu vibaya ni unafiki, sawa? Hadi wewe hapo mwanahabari ni mnafiki vile vile. Zamani lakini sasa hivi ndio wanahabari, waandishi. Sawa? Kwa hivi vyote tunavyovifanya hapa, sawa bana? Zamani tulikuwa tunaita umbea, yule mbea yule. Yaani maana yake umepeleka habari tofauti na uliyekuta hapa, au umepeleka habari kama ilivyo lakini umeongeza ongeza uchachu uchachu.
Dambo dambo.
Yaani PTV ameniambia bana, PTV kesho ameniambia atanunulia gari, lakini mimi nitakwenda kwa wanangu, PTV ameniambia kesho atanunulia gari, lakini gari haina Benz. Kumbe hata haina gari hujaniambia. Lakini mimi naongeza chachu. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunaita hivyo kabla utandawazi. Sasa hivi uchawa nini nini ndio vinakuja neno unafiki. Mziki nao vile vile. Sawa bana? Bila unafiki ndio tunakuja hapa, bila kiki ndio unafiki huo. Bila uchawa ndio unafiki huo. Sawa bana? Kwa hivyo mziki bila kelele hauendi PTV. Mziki bila kuzungumziwa utoboi. Sawa? Mziki bila media hauendi. Mziki huu bila nyinyi akina PTV hauendi. Wewe unafahamu swala hilo? Yaani nyinyi ndio chachu ya mziki na mziki ndio chachu ya nyie.
Wasanii wanatambua hilo.
Sana wanalijua. Wanajua bila wanahabari wao wapo. Na bila nyinyi wao wapo, wanajua sana. Labda tu wakipata mafanikio na wasahau. Lakini kitu chochote, hata siasa bila wanahabari sio siasa. Hata siasa bila mziki sio siasa. Mziki bila siasa sio siasa. Yaani vitu vinategemeana na PTV. Ndio tumekuja kutengeneza kitu kinaitwa Bongo Flava. Sawa? Ndio maana tunaukataa mziki wa piano, sio Bongo Flava. Sawa? Lakini upo, unaishi na unaenda vizuri. Umesoma? Lakini sio wakwe. Sawa? Kwa hiyo tunarudi kwenye mada. Ukiniambia Harmonize sijui bila kiki aendi, bila kuongelewa aendi, bila nini aendi. Lazima afanye hivyo kwa sababu ndo muziki unavyotaka, ndio maana yupo mpaka leo. Hao wengine wako wapi ambao wazungumziwe? Huyo Bongo Nyoso sasa amesema Marioo msanii mkubwa. Marioo anafanya kitu gani? Baba, muziki bila Uswahili hauendi. Sio Bongo Flava tu, hadi Marekani huko. B.I.G na Tupac. Wewe unafikiria beef, ile beef ilitengenezwa. Sawa, waje kupika kitu na walipiga hela, walipata mafanikio. Ila wazungu wakaja kutudanganya kwamba hao wameuana. No. Ile ilikuwa biashara. Mwenyezi Mungu amewachukua kwa njia zao, sisi tumekuja kutengeneza kitu bana, au ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sawa?
Kwa hiyo Tupac yupo.
Mimi kwa maoni yangu Tupac yupo. Mimi hapa Dingano Mtumbadi, Tupac yupo. Na ndio maana hata kipindi kile Drake, na kama unakumbuka, nyewe mwenyewe na data kama Drake na Chris Brown. Unakumbuka kulikuwa na beef hapa ya kuonekana wanamgombania Rihanna, demu wa Chris Brown, lakini inaonekana Drake naye kipindi hicho tayari kashapi. Sawa? Chris Brown baada ya kuwa kwenye game, sawa bana, yuko hot, dunia inamtambua, kamchukua Rihanna. Sawa bana. Drake na Chris Brown sio kwamba waligombana, nyinyi hamjui, hamfuatilii. Sisi tunawanyamweza kwa Marekani huko, tukipiga simu moja tu wanatuambia details zote. Lile alikuwa beef la Drake na Chris Brown. Ile biashara itengenezwa. Sawa bana, kwamba Rihanna aonekane kama anagombaniwa na Drake au sawa bana na Chris Brown. Ile ilikuwa biashara, nyinyi mlikuwa mtambui. Na wamepiga hela sana na mpaka sasa hivi napiga hela biashara.
Business hiyo.
Mpo? Nyinyi amfuatilie. Sawa? Unakumbuka Kanye West? Kanye West hapa mara mwisho hapa nini kilimtokea? Aliaswa dini. Alibadilisha dini. Makampuni yote si alishusha kazi zake na wakafunga mikataba na yeye. Hawataki kufanya kazi. Kanye West aliwaambia nini? Aliwaambia hivi, nilitengeneza pesa kabla sijafunga mikataba na nyie. Kwa hiyo pesa nilizokuwa nazo nina uwezo wa kuishi mimi, mke wangu, watoto, wajukuu, vitukuu. Kwa hiyo hata kama mkinifungia sawa na hamna. Baada ya mwezi kampuni zimerudi kwa Jay-Z kuomba samani. Nani? Kwa Kanye West. Zote kuomba samani. Na mikataba imeendelea na wamempa mara mbili ya ile mikwanja ambayo wanampa. Nyinyi mkajua ile ilikuwa biashara, nyinyi mlikuwa mnajua. Lakini waandishi wote hapa, hey, nakwambia Kanye West sasa hivi sio nini. Oya, nyinyi wa Marekani wanajua kutengeneza trend kuliko hata wabongo. Wa Marekani wanajua kutengeneza kiki mpaka ikatembea dunia mzima kuliko hata wabongo. You know what I'm saying, my friend? Kwa hiyo Harmonize anajua anachokifanya. Upo? Unakumbuka ugomvi wa Burna Boy? No, unakumbuka ugomvi wa Wizkid na Davido? Unakumbuka ugomvi wa Davido na Burna Boy? Ule sio ugomvi. Waandishi wote hapa mkaanza kusema sijui nini, wanagombana sijui nini, sijui. Mwisho wa siku Wizkid anapiga show 02 Arena Uingereza, sio bana? Aliyekuja kusupport ile, aliyekuja kumpa kampuni nani? Nini kampani nani? Davido alipanda kwenye stage, wazungu waamini, yani beef lote dunia mzima lilitengenezwa ndani ya miezi mitatu minne. Dunia mzima ikajua Wizkid na Davido hawaelewani. Mpaka ikasemekana kwamba Davido amejifundisha, no, ikasemekana Davido, si ndio bana, alienda kusoma mziki kwa Starboy, kipindi hiko na kampuni yake Starboy anayo mpaka kesho ya mziki. Na Davido kweli kapita. Nyinyi mnajua kwamba Davido amepita kwenye mikono ya Starboy kimziki? Nyinyi mnafahamu swala hilo? Nyinyi hamjui. Lakini ile sio beef, ile ilikuwa biashara. Kwa hiyo fursa ikipatikana lazima watu waitumie. Kwa hiyo Harmonize ni mtu ambaye wa kutembelea fursa. Fursa ikipatikana lazima itumike. Babu, umenielewa? Kwa hiyo Harmonize ni mtu ambaye anatembea na fursa. Hizo fursa ndio hizo kiki mnasema, sijui nini tunasema, lazima mwanamuziki uzungumziwe muda wote. Yaani Dingano akiendelea kuwepo kwenye media lazima muda wote atukanwe, azungumziwe. Wengine hawezi kunielewa, wengine watanielewa. Sio kila mtu anamuelewa Harmonize. Upo, wengine hawamuelewi. Sio kila mmoja atamuelewa PTV. Wengine hawakuelewi. Lakini mwandishi bora. Umenielewa? Na Harmonize ni msanii bora. King Music. No, Harmonize ndio king wa muziki. Kwa sababu amepewa crown Marekani na tuzo 3 Marekani. Toka muziki uanze, mlimeta Masamia Mlimani City. Nani? Kwa hiyo huyu Harmonize anachokifanya anawakumbusha wasanii wengine. Unajua nyinyi mnamuona kama Harmonize labda analinga au labda anapambana sana anataka kuwapoteza wengine. No. Umeshamwona Harmonize amekaa kwenye interview anamzungumzia msanii vibaya toka aanze kumpa muziki PTV? Konde Boy aka Jeshi. Umeshamwona amekaa kwenye media anamzungumzia msanii yoyote vibaya? Kipindi chote media zikimuuliza kuhusu Diamond anakwambia ni babangu. Bila yeye nisingekuwepo hapa. Mtoto wa watu kashajitetea sana. Uongo?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.